E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Lokole pamoja na Billnass, unaona bwana, na Nandy pia. Sasa Juma Lokole bwana, mpaka yeye mwenyewe kwa hiki ambacho ameweza kukiandika amejitambua kabisa kwamba da, mimi nafuatilia maisha ya watu mpaka kero. Unaona bwana, kwa sababu Juma Lokole amezungumza mambo ya ndani kabisa ambayo ni watu wa familia ndo wanatakiwa wayajue, lakini Juma Lokole yeye bwana akaweza kufuatilia kwa karibu mpaka amekuja kugundua kwamba bwana Nandy tokea ameolewa na Billnass hajawahi kumpikia Billnass. Yaani Nandy toka ameolewa na Billnass hajawahi kumpikia Billnass chakula. Unaona bwana, so wendaga anampikia lakini hataki kuonesha kwenye makamera kamera, lakini yeye Juma Lokole anadai kwamba hajawahi kumuona Nandy anampikia Billnass chakula. Amekuja na kupost hapa video ya Billnass, nadhani tuiangalie hapo.
Ina nyota na wewe.
Kwa
Kwa sababu
kama lakini hapa hilo wali.
Walid.
Walid.
Ukienda kwenye wote umepotea kaka.
Walid.
Walid.
Ina nyota na wewe. Kwa sababu
Kama lakini hapa hilo wali.
Walid.
Walid.
Ukienda kwenye wote umepotea kaka.
Walid.
Walid.
Ina nyota na wewe. Kwa sababu
Kama lakini hapa hilo wali.
Walid.
Walid.
Ukienda kwenye wote umepotea kaka.
Walid.
Walid.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, Juma Lokole akaja akasema, yani Nandy tangia kaolewa sijawahi kumuona anampikia mumewe chakula, ninagubu mie. Anasema mwanaume anamaliza vijumba kama afisa wa sensa jamani. Billnass oa kwamba Billnass oa kimila mke wa pili. Unaona bwana, so hapa Juma Lokole anasema kwamba Billnass anatembea kwenye vijumba vya watu kama barozi wa sensa, yoyote ni kutafuta chakula. Hajawahi kumuona Nandy akimpikia chakula Billnass. So Juma Lokole anaenda mbali zaidi, anasema kwamba Billnass inabidi aoe mke wa pili kimila. Unaona bwana, huyu akaja akasema kwani yule mfanyakazi wao waliyempa iPhone 14 kaenda wapi jamani? Huyu akaja akasema kwamba si muimbaji yule jamani. Kwa sababu kwamba kuna mmoja alipewa zawadi ya iPhone na Billnass ni mdada wa kazi nyumbani kwao. Kwa sababu kwamba ni mtoto peke yake huyo, si wa nyumbani. Huyu mwingine akaja akasema kwamba amekaa kama afisa sensa au wale wazee wa Magomeni wanaokaa vibarazani na kahawa muda kama kwamba mada kama zote. Huyu akaja akasema kwamba Nandy ujitahidi kujisnap kila unapompikia mumeo ili Juma afurahie. Huyu akaja akasema kwa hiyo amfurahishe Juma Lokole kila siku, anamlipa kwani? Huyu akaja akasema wali nyama mchicha, chakula cha heshima kwenye nyumba ya Mpare. Huyu akaja akasema kwamba umesahau chai iwepo muda wote. Huyu akaja akasema makande pia bwana yawepo. Kwa sababu kwamba ndio makande na picha ya samaki. Huyu akaja akasema kwa nini picha ya samaki jamani? Kwa sababu kwamba nenda kampikia wewe Juma Lokole. Huyu akaja akasema kwamba yupo kwa Wema Sepetu. Kwa sababu kwamba nasemaje, kwetu sihami hadi wazazi waone aibu waondoke wao. Huyu akaja akasema kwamba sawa na mimi nije tumalize kazi. Huyu akaja akasema Wapare tangia lini tukajua kupika kumpikia mume? Sisi tunajua kutafuta hela tu. Huyu akaja akasema Nandy inabidi akiwa anampikia mumewe aje amuite Juma Lokole, njoo uone leo nampikia mume wangu. Anasema du, ila watu jamani. Mwingine pia akaja akasema dada anachamba. Huyu akaja akasema pia kwamba jamani, ndugu, mmeshaanza gubu basi. Kwa sababu kwamba nataka Nandy ampikie mume wake awe anapost Insta. Kwa sababu kwamba kuna kitu unakitafuta kwa dada Nandy Juma Lokole. Kwa sababu kwamba huyo mke wa pili bila shaka utakuwa ni wewe. Tem anasema kwamba tena mimba ya kwanza umzalie mapacha. Kwa sababu kwamba mie naona akikuoa wewe itakuwa fire. Kwa sababu kwamba da mbea alafu mbea sana. Yakaja akasema kwamba akiwa anampikia inatakiwa atume na ripoti kwako au? Kwa sababu kwamba Billnass mzee mwenzangu anasema kwamba unajua huyu Juma Lokole ni fara sana. Huyu akaja akasema Nandy na Billnass ni watu wa kaskazini, hata Chemsha kinapika waulize pesa kwamba hata wakichemsha kinapika, sijui maana gani. Kwa sababu kwamba kwa hiyo unataka posti kila siku, waja mna visa sana nyie mbwa. Yakaja akasema ndugu wa mume hamwachi gubu. Kwa sababu kwamba unatafuta kiki kupitia mgongo wake hupati huko. Mwingine pia akaja akasema kwamba Juma Lokole ushaanza gubu baba. Kwa sababu kwamba kuoe wewe basi. Kwa sababu kwamba olewa wewe mpikie. Kwa sababu kwamba Juma Lokole mchokozi. Kwa sababu kwamba kwa hiyo akiwa anampikia unataka aite umma yuko anampikia. Yakaja akasema kumekucha tena ndugu wa mume. Yakaja akasema kwani lazima kuoneshe tatizo wa bongo mnapenda drama sana. Kwa sababu kwamba Juma Lokole umejuaje haya? Kwa sababu kwamba akampikie wewe. Kwa sababu kwamba wapare Yakaja akasema kwamba pike akiungua je? Kwa sababu kwamba Juma Lokole wewe ni mbea sana. Mwingine pia akaja akasema kwamba du, kwa hili gubu hapana. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema Juma Lokole wewe ni wa moto. Kwa sababu kwamba nina mwezi sijafanya nataka mtu wow kaniridhisha, okay? Sasa kwamba sema kama kobe la taifa Manara. Akaja pia akasema kwamba atakushinda Juma Lokole. Kwa sababu kwamba akimpikia ulitaka ajiposti mitandaoni. Kwa sababu kwamba mifuniko ya chupa za chai sasa. Kwa sababu kwamba kwa hiyo kama hujaona akimpikia mumewe wa kwanza na niu una jamani sijui maana gani. Yakaja akasema Mpara alichotaka ni ndoa, kupika mwachie dada wa kazi, kitamkuta kitu mwache ajizururishe, ndoa mwachie dada wa kazi. Yakaja mwingine akasema kwamba nenda kampikie wewe, kwa sababu kwamba acha maneno kibao. Mwingine akaja akasema Juma hujawahi kumwacha mtu salama. Akaja akasema Juma Lokole unataka utuwekee tena yale ama hotpot. Kwa sababu kwamba hivi kama wewe ni Mkristo ukialikwa kula futari lazima uvae kanzu eh? Yakaja akasema kwamba oya njaa mapishi tofauti tofauti Juma Lokole. Kwa sababu kwamba wenye wanaume zao hawatangazi wanachowafanyia waume zao, sababu ni maisha yao ya kila siku. Wenzangu na mie vizabizabina wasioolewa wanaposti kila wakialikwa wageni na kupikia maboyfriend na bado hawaolewi. Ikiwa bwana wanamfanyia kila analolihitaji na hajakuoa, hapo hamna ndoa. Da.